Maandiko matakatifu yanasema, ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa maana hiyo, kama ndani ya nafsi yako unajiona utashinda, kama ndani ya nafsi yako unajiona utafanikiwa, hakika utafanikiwa, bila kujali maelfu ya watu wanapinga kila ambacho wewe unakiamini. Ukweli ni kwamba wanadamu wanaweza kukudharau, wanadamu wanaweza kupuuza, wanadamu wanaweza kukusema vibaya, wanadamu wanaweza kukusingizia kitu ambacho wewe hujakifanya, wanadamu wanaweza kucheleweshea mafanikio yako, lakini wanadamu hawawezi kuzuia safari ya mafanikio yako. Kwa maana hiyo, bila kujali magumu unayopitia, bila kujali changamoto unazopitia, bado una nafasi ya kunyanyuka na kuendelea mbele. Bila kujali umeanguka mara ngapi, bila kujali umefeli mara ngapi, bado unayo fursa ya kunyanyuka na kuendelea mbele. Kumbuka, maoni ya watu wengine sio uhalisia wako. Other people's opinions is not your reality. Kama ndani ya nafsi yako unaamini utashinda, hakika utashinda, bila kujali maelfu ya watu hawaamini kile ambacho unakiamini. Kama ndani ya nafsi yako unaamini utafanikiwa, hakika utafanikiwa, bila kujali maelfu ya watu hawaamini kile ambacho wewe unakiamini. Kwa hiyo usiruhusu mawazo ya watu wengine yakwamishe safari ya mafanikio yako. Usiruhusu maneno ya watu wengine yakwamishe safari ya mafanikio yako. Badala yake, amini kile ambacho wewe unakiamini. Amini utashinda, amini utafanikiwa, amini utatimiza ndoto yako, bila kujali hakuna anayeamini kile ambacho wewe unakiamini, bila kujali maelfu ya watu wanapinga kile ambacho wewe unakiamini. Kumbuka, ukiamini utashinda, hakika utashinda. Ukiamini utafanikiwa, hakika utafanikiwa. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.